Baada ya kijana mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya St. Kizito Mayanja kufariki kwa kilipuzi. Kijana huyo kwa jina la Enoch Kisiangani anasemekana kuokota kifaa kinachosemekana kuwa ni kilipuzi cha kupasua mawe katika kampuni ambayo inaendeleza shughuli za kupasua mawe katika timbo moja eneo hilo.
Alikuwa tu kwa nyumba na mimi nikasikia mlipuko tu unalipuka sana. Nami nilikuwa nje kuenda kwa nyumba nikapata mtoto wangu ameweza kuumia, vitole vimetoka.
Na mtoto alikuwa amekatika mkono wa kushoto, tumbo imechipuka, chicha hakuna la mkono wa kushoto. Tukaanza uchunguzi kupeleleza, ilikuwa sitima, ilikuwa nini, lakini kupata kitu, tukapata kitu kilipuzi kile kililipua mtoto na makanda yake mimi niko naye kwa nyumba. Sasa mimi nataka serikali nisaidie, haki itendeke, nipate kujua hii kilipuzi ilitoka wapi.
Hii kitu wakati huyu mtoto alirogota, ule mtu ambaye alitumia hii kitu alijua ni hatari, na vile alijua ni hatari, kwa nini aliuacha hapo hapo na huyu mtoto akakuja kuchukua hii kitu akadhani ni kitu mzuri anarogota?
I want to call upon the owners of this machine kwamba kuanzia leo hii mashini inafungwa na inafungwa completely mpaka tukuje tuhakikishe kwamba all security measures ambazo yafaa ziwekwe mahali ndio mashini ya operate zinawekwa hapa kabla hii mashini kuanza kuoperate.